Dunia na kuna kile ambacho ulikuwa umekiona ndani yake pamoja na mgombea mwenza wake. Lakini kwanza tupate picha na sauti kutoka kule mtaani Karen. Wananchi wanaendelea kumiminika katika eneo hilo, baadhi pia wanatembea kutoka mtaa wa Kibra kufika pale ili kuonyesha upendo na jinsi ambavyo wamepatwa na pigo kutokana na kifo cha Raila Odinga. Tupate sauti na picha kutoka mtaani Karen, kisha tutarejea hapa studio kwenye mazungumzo.
Naam, Hadia, tuko nyumbani kwake aliyekuwa waziri wa zamani Raila Odinga hapa mtaani Karen, ambapo huzuni inaendelea kutanda hapa. Wakazi na wananchi mbalimbali wamejitokeza wakijitokeza kumwomboleza kiongozi ambaye amepigania demokrasia ya nchi hii kwa miongo sasa. Hadi kufikia sasa, Hadia, tumeona viongozi kadhaa wa kadha kutoka tabaka mbalimbali, wale wakiwemo wale wa upinzani na wale wengine pia kutoka serikalini. Hapa kwenye ambapo vile unavyoona kwenye runinga yako, hawa ni waombolezaji ambao wamejitokeza ili kumwomboleza kiongozi huyu ambaye alikuwa ameenziwa na watu wengi. Kumbuka Raila amekuwa kwenye mstari wa mbele kupigania demokrasia ya nchi hii, na tulivyoona hapo awali nyumbani kwake hapa mtaani Karen kumejaa pomoni, magari, wale viongozi kutoka upinzani wamejitokeza ili kumwomboleza kiongozi huyu ambaye amekuwa mstari wa mbele ili kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na nchi hii. Labda tutazungumza tu na wakazi hapa watuambie, wewe kama mkazi wa Karen ama labda mkazi wa Kibra ama mkazi wa Kenya, labda wewe una ujumbe gani? Umechukulia jambo hili Raila kufariki namna gani?
Mimi kwa majina naitwa Jane. Mimi ni mkaazi wa hapa, nimetoka katika kijiji cha Embulbul Ngong. Mimi kama mwana ODM nimesikia uchungu sana kumpoteza baba. Pamoja na wafuasi wenye naona hapo, tuko na uchungu sana kumpoteza baba. Maana baba ndiye alikuwa anatuambia tuende left, tunaenda left. Tuende right, tunaenda right. So ni uchungu sana kumpoteza baba na hatujui nani atamreplace. Hata tukiangalia kwa viongozi wetu wa ODM hatuoni nani atamreplace baba. So tuko na uchungu sana sana sana, tumehuzunika sana kumpoteza baba sana sana. Mimi
Mwelekeo ni upi sasa?
ule mwelekeo huko, baba alikuwa ametuacha mahali hasa kama viongozi hawa wako mbele yangu watakaa waseme pala ituache tukue hapo, tutakaa hapo, lakini kama hao watasema tusonge, tutasonga. Lakini alikuwa ametuweka mahali na ametuacha mahali fulani.
Labda nyinyi kama viongozi wenye wamefika humu ni akina nani ambaye pia umemwona yuko karibu hapa labda kumwomboleza Raila?
Viongozi wako hapa wengi, hata mbunge wetu wa Lang'ata ako hapa. Kuna viongozi tu wengi wa ODM wako mahali hapa, wamefika hapa, wamekuja, tumekuja pamoja kujumuika pamoja tuomboleze baba.
Naam. Labda nizungumze na mwingine. Wewe kama mkazi ambaye alikuwa amemwenzi Raila sana, wewe wasema una ujumbe gani kwa sasa nao labda tumempoteza kiongozi huyu?
Mimi hata sina ujumbe kwa sababu ile uchungu niko nayo, nina uchungu. First time kuona baba ilikuwa kwa matanga kule nyumbani 1996. Alikuwa ameenda kwa mazishi ya uncle ya Mama Ida, alikuwa anaitwa Olwande Koduol. So from there nimekuwa nikijitahidi nimfikie, lakini ikawa ni shida. Sasa wakati sasa nakuja kumuona baba, nakuja kumuona kwa mazishi, nimesikia uchungu, sina amani. Tulikuwa tunafanya kwa Olwande Koduol kule nyumbani, pale panaitwa Ukaya. So nikajua nitafika kwa baba kwa urahisi, lakini kulikuwa na vizuizi vingi, sikuweza kumfikia tuweze kuongea. Kwa hivyo hii kifo imenihuzunisha, hata sina la kuongea.
Pole pole sana. Labda wewe ujumbe yako ni upi?
Mimi kwanza nimesikia vibaya sana juu baba vile ameenda kwa ile wakati haufai. Ametuacha kama bado Kenya tuko mahali mbaya sana. Huyu ni one selfless man mwenye alikuwa anaibiwa, anasema for the sake of peace, wacha nchi isonge mbele. Saa hii ameenda, everything is at a crossroad, hatujui ni wapi tunaenda.
Raila amejaribu kutetea kila mwananchi, kila raia maskini ama tajiri. Saa hii wenye tumebaki nao ni wale wa kuangalia tumbo yao. So sisi sijui hata pastors hatuwezi sema tuombee Kenya, juu hata wale mapastors uko nao wanaangalia tumbo yao. Hapa mi naona Mungu hajatufanyia vizuri, angepatia baba miaka kama zingine 5 tukijiandaa vizuri. Hatujasikia vizuri, naweza sema tu hayo.
We labda uko na ujumbe huu?
Kwa majina naitwa Joel Odhiambo kutoka Kisumu County. Mimi maoni yangu katika kifo cha Raila imenishtua sana. Ilikuwa niko kwa nyumba nikapigiwa simu na rafiki yangu ya kwamba baba amelala. Wakati hiyo stima imepotea, nikaakisha data, nikaenda Facebook, nikaona kumbe mzee amelala. Kajisikia niende nijisaidie kidogo ndio nirudi. Baada ya hayo nikasema nikimbie nijishuhudie mimi mwenyewe, na kumbe baba amekufa na sisi hatuna furaha. Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Asante.
Labda kama we mwanadada, naona una huzuni mwingi sana, wewe ujumbe wako ni upi?
Mimi ujumbe wangu kwanza, nikianza kwa majina, naitwa Caroline Adhiambo Juaya. Mi ni mzaliwa wa Siaya County, nimeoleka Homa Bay County. Nikinena kidogo kuhusu Raila, Raila amekuwa family friend yangu. Mimi nilizaa watoto watatu. Raila akakuja kwangu akaniambia tafuta watoto, na sahii hayuko. Mniambie nani atafunza watoto wangu? Ilikuwa Sunday hiyo ya chini. Raila alinipea pesa nikafanyia watoto birthday. Raila amekufa kama chakula keki ya watoto wangu. Aliniambia atarudi kuniambia venye tunafanya juu watoto wangefaa waanze shule Januari. Sasa amekufa, watoto wangu wako na 2 years, 2 months, ni triplet, wavulana wawili na msichana mmoja.
Piny rach.
Pole sana, pole sana mwanadada, pole sana, pole sana,
Mimi naongea kama Gen Z, inaniuma juu mimi bado niko mdogo, niko na 30 years na Mungu alinibariki nao watoto. Mwanangu ana kazi. Mimi mwenyewe nauza masuruali, manguo huko Katwekera. Nilitoka niende niuze, nikaambiwa rafiki yako amekufa. Hata penye niko hapa sijui viatu zangu ziko wapi, simu yangu iko wapi. Juu ilikuwa pressure, nikapelekwa hosi, nikapewa dawa, ndo nikabebwa na gari, watu wa Katwekera wakanileta hapa. Mimi nataka tu mniambie ni nimeua Raila.
Wa Raila Odinga ya kanye yawa.
Ya pili, watoto wangu watasomaje?
Hey!
Hiyo tu.
pole, pole, pole sana. Labda wewe wamkumbuka Raila namna gani? Najua kuna huzuni.
Bwana, mimi kama Ojiko chama ya Kibera maandamano iko na uchungu kubwa. Shida jambo ya kwanza, Wakenya iko na shida juu Raila ni mtu mkubwa imekufa. Kitu naomba Wajaluo kani polepole. Hiyo siasa ya ndogo ndogo, hizi siasa ya Babu Owino hizi ndogo ndogo sitaki kusikia saa hii. Nataka tu mambo ya Raila kwanza, alafu hiyo mambo ya sasa utanini baadaye. Uzuri Raila umewacha Wajaluo kwa serikali. Wajaluo sitaki kwa serikali. Hebu angalia mimi. Jaluo sitaki kwa serikali. Bila Ruto Raila amewacha watu wapo, baki hapo. Hakuna mtu utatoka hapo. Kama babu hataka kwenda, enda. Wewe ni murabu, enda. Unabaki ndo Raila, Ruto plus Raila.